Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu uliye mwaminifu mchana na usiku, na kushukuru kwa nafasi ya neno. Naomba Mungu unitumie, maana mimi ni chombo. Kipindi hiki kiwe kipindi cha baraka na kifikie wengi, maana hii ndiyo neno iletayo uzima. Utukuzwe na inuliwe kwa sababu unastahili. Kila vita ya setani, unyonge na usingizi kwa wakati wa neno, ukaondoe roho katika jina la Yesu, setani ashindwe. Naomba Baba utamalaki na utawale mwanzo na mwisho. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Kila vita inukapo kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu setani ashindwe. Katika jina la Yesu setani ashindwe. Kila roho iliyo kinyume kwa ajili ya neno, hiyo roho ishindwe. Naomba Mungu Baba mwenye rehema na rehema, utamalaki na utawale uonekane mwanzo na mwisho, utende yaliyo mapenzi yako. Unitumie katika jina la Yesu. Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Yona sura ya kwanza kuendelea. Nitasoma maandiko inasema, basi neno la Bwana lilimujia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbia Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hadi ya Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akalipa nauli, akapanda merikebuni, aenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika. 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa amesuka hadi pande za ndani za merikebu, akajilasa akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini hewe ulalaye usingizi? Amuka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukomboa tusipotee. 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe huu mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwibrania, nami namcha Mungu, Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewaambia. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, munitupeni baharini ili kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. 12. Naye akawaambia, nikamateni munitupe baharini, kisa bahari itulie, kwa maana anajua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. 13. Lakini wale watu wakafuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. 14. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala Uwapatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka ya kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maandiko haya ya Yona moja, vile tumesikia tumesoma mahali hapa, huyu Yona ni mtumishi wa Mungu, ametumwa apeleke ujumbe, na kulingana na neno, Mungu hawezi kukuangamiza kama hajakuonya. Bwana asifiwe. Na ndio mnaona Mungu alitumia kila njia mpaka wale watu wa ule mji wa Ninawi wafikiwe, wapigiwe kelele. Sio kelele ile inapigwa bila mpangilio. Ilikuwa ni yule mtumishi afike pale apige kelele na aseme, dhambi zenu, uovu wenu umemfikia Mungu, amekasirika, na kabla haja kuangamiza amenituma nije niwaonye, niwaambie amekasirika kwa maovu yenu, yule atabadilika, atapata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imesema yeye alibadilisha anza kwenda nchi nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye mwenyewe alienda akabadilisha mwendo, akabadilisha safari, aende nchi nyingine ambaye Mungu hakumtuma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha Mungu amegawa kazi yake. Kuna wale anatuma, kuna wale ameweka mahali wakae. Ni vyema kila mtu aelewe ni wapi Mungu amemuweka ili baraka zake zitoke mahali pale. Otherwise uking'ang'ana mahali ambao Mungu hajakubali huwe, utateseka bure. Miaka itaenda bure na baraka zako hautafanikiwa, kwa maana haujajua neema yako mahali ilipo. Kwa hivyo katika hali na mji ule wa Ninawi, si kwamba hawakuwa na mahubiri, hawakuwa na wahubiri, lakini wa nje alitumwa aende, awaende. Pengine wale watu wa Ninawi walizoea kwa chungaji wao, hata wakiwaambia ni kubaya wanaona ni kawaida. So ikasemekana sasa na Mungu atatuma yule mgeni ambaye hawajui, akuja awaambie Bwana asema. Haleluya. Akuja awaambie Bwana anasema dhambi zenu zimemshindi na amekasirika. Lakini tunaona huyu Yona akibadilisha safari, na maandiko yamesema alipoenda nchi ile ya Tarsisi, mahali Mungu hakumtuma, hata hakufika. Maana aliona merikebu ambaye naenda nchi ambaye hakutumwa na Mungu, akaenda akaingia, akalipa nauli. Maandiko yamesema akalipa nauli, anaenda mahali hakutumwa. Lakini yeye mwenyewe alipokanyaga tu ndani, Bwana asifiwe, alipoingia ndani, safari ya wale watu ilianza kuharibika. Bwana asifiwe. Wakaanza kuwa na shida. Safari yao, Biblia imesema, ikawa na mawimbi, ikawa na majaribu, ikawa na vita, kwa sababu kuna mtu ameingia anaenda mahali ya kutumwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema wakaona mambo imekuwa mbaya, wakasimama na wakaomba kila mtu Mungu wake, ili waone kwamba Mungu awaokoe. Maandiko imesema walipoomba walipata jibu. Maana walikuta wakati wanaendelea kuomba, mmoja amejificha mahali amelala. Bwana asifiwe. Yeye alijua ya kwamba makosa ni yake, lakini amejificha mahali ndani amelala. Naonda akamtafuta akamwambia, wewe pia amuka uombe, wewe ulalaye. Wewe umetoka wapi? Wewe ni nchi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Na wewe ni kabila gani?
Bwana asifiwe. Basi pale alipojitambulisha akasema yeye ni Mwibrania, na zaidi ya kwa kabila hilo yeye anamcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wakaogopa, wakajua ya kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, amekimbia uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio mara mingi Wakristo wanaonywa, unapoletewa ujumbe, be very much careful. Inaweza kuwa ni ile ujumbe ya kukuangamiza, lakini uombe rehema ili Mungu akurehemu. Inaweza kuwa ni ujumbe wa baraka, vile utapokea ndivyo utakaobarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno hili limesema yeye mwenyewe alipojitambulisha wakajua, huyu mtu ndiye ana makosa sasa. Wakamuuliza tukufanyie nini? Biblia imesema akawaambia sasa, unaona walijaribu hapo kuona ya kwamba watasaidika aje. Biblia imesema wakafuta makazia kabla hawajamuuliza wamtende nini, lakini pahali ilizidi kuchafuka. Sijui kama wewe ungekuwa Yona wa leo ungefanya nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipojaribu wakashindwa, akawaambia sasa nitoe ndani munitupe ili pahali itulie. Naye Mungu, Biblia imesema alikuwa ametega samaki ili mummeze, imupeleke mpaka Ninawi ili litimie neno. Bwana asifiwe. Kwa sababu yake kuwa kichwa ngumu na kukosa kutii, aliteseka. Yeye alipitia hali ngumu kwa sababu hakutii. Bwana asifiwe. Yeye aligeuka hakutii ile sauti. Alitesa watu mpaka mmeona maandiko yamesema wakatupa sehena kupunguza uzito. Kumbe hata sehena haina maneno. Maneno ni Yona. Sasa sijui wewe kwa maisha yako ya sasa una Yona wangapi ambao umewaweka wanakupeleka nchi nyingine ambaye Bwana hakuchagua. Sijui wewe kama unaongeanga na watoto wako na kuambia ya kwamba usiamini kila mtu kwamba ni rafiki. Kwa sababu hata saa hii kuna wale wanafunzi wa form 4 waliofanya mtihani kwako nje muda mrefu sasa, sababu wanangojea wengine kwenda university, wengine college mbalimbali, wengine na college mbalimbali kwa masomo ya juu. Lakini sasa wanaweza pata mtu ageuze. Munisikie vizuri kwa sasa. Wanaweza pata mtu hapa katikati ageuze safari yao ya masomo, badala ielekee mahali Mungu anataka na wazazi wanataka, ielekee mahali ingine, masomo iharibike. So you must be very much careful na kujua ya kwamba lazima nimlinde mtoto wangu, si kwamba vile alifanya ni mwisho, hiyo ni mwanzo. Bwana asifiwe. Lazima umonitor anatembea na nani, na mimi kama mzazi ninafanya nini ili nimlinde mtoto wangu. Bwana asifiwe. Maana kama alipita, ninajua na ninaamini si wote wanafurahia vile alipita. Wengine wanaweza fanya kitu inaitwa setup, waseme we enda ndio tuwaipise, ndio tuwaipise wazazi wake. Kama ni msichana apangiwe ndiye apate mimba ya mapema, masomo yake yaharibike. Na wenye kupanga ni marafiki zako, lakini wanakuambia usijali, ni hali ya dunia. Na si ajabu upate wengine wameokoka. Bwana asifiwe kanisa. Nikiinua mkono nyinyi hamuinui, ama mnasikia njaa? Ni wakati wa lunch. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima uangalie, usiseme ya kwamba vile amepita, mimi ninangoja miezi hiyo yote mpaka aitwe university. Hapa katikati kuna Yona anaweza badilisha safari na utashangaa. Kitu ya muhimu wewe uliyeokoka, maana mtu mwenye ameokoka anaona mbali kupitia kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na yule mwanafunzi pia aliyefanya mtihani, lazima pia yeye akitaka kuwa mshindi aangalie mbali katika jina la Yesu.
Ajue ya kwamba yule anayekuja kwa karibu na maisha yangu ni nani, anasema nini. Hii lazima niende nimwambie baba yangu ama mama yangu, nisije nikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuja na nia mbaya, hata wanataka kukuuliza anasomea kozi gani ili wamunase. Lakini maandiko imesema nini? Hali ile Mungu aliyetaka itimie, alitumia mbinu zote, njia zote, mpaka wale watu wapate neno. Bwana asifiwe. Sasa lazima utafakari uone ni nani wewe anaweza chafua ndoa yako, anaweza chafua imani yako, anaweza chafua kwa watoto wako. Biblia imesema Yona alipoingia tu mambo yote iliharibika, maana anaenda njia isiyo yake. Bwana asifiwe. Ndio mnaona kuna ndoa siku hizi, kuna dada anaweza olewa kwa boma fulani, ile vita inuke ilikuwa hakuna hapo mpaka msangae. Lazima muombe mfunje hiyo madhabahu kuwe na amani. Mnaona alipotolewa mambo sasa ilitulia mpaka wakasema Bwana asifiwe. Hata wale walikuwa ndani wanasemanga walikuwa hawajaokoka vizuri, ilibidi waokoke sasa ndani, waseme ai, Yesu ni Bwana. Tumesikia maombi hii imefika. Sasa hata wengine lakini hawakuwa na pastor pale, si ndio? Awaongoze kwa toba ili waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema akakaa siku ngapi? 3, mchana na usiku, kwa sababu ya ukaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ule ukaidi aliyekuwa nayo mwenyewe, alienda akageuza yale Mungu alitaka, akaanza kufanya mambo yake, akaanza kufanya ujumbe kama ni wake na ni wa Mungu, Mungu ndiye ametumana. Kwa hivyo wewe uliyeokoka utafakari mambo hayo vizuri. Bwana asifiwe. Biblia inasema lazima ulinde, na mtoto vile umleavyo ndivyo akuavyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaenda. Ukiendelea kusoma ya 5 verse 5 utaona hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hapo mbele 2 3 4 mpaka ufike hiyo ya 4. Utaona sasa vile alifika kule katika ule mji wa Ninawi akapiga kelele. Nataka uelewe ile kelele alipiga. Si ile kelele nimeona juzi president akiongea, kuna vijana wamejiunga kidogo wanapiga kelele, nyamaza. Unaambia president ya nyamaza, ndio napiga kelele hivi. Tachiongereza. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kila mamlaka iliyowekwa iheshimiwe. Kama wewe hutaki mambo yake unafanya nini hapo? Bwana asifiwe. Sasa wale vijana wacha niwaambie, wataletewa sasa wao shida bure. Bwana apewe sifa. Wewe unapiga piga kelele pale umetoka. Kwani askari ni wangapi wanalinda rais? Wengine hata hawana uniform. Watapita na wewe. Na hata rais achui, yeye aliongea akamaliza akae. Sasa pale kunafanywa kitu inaitwa operation, hilo hujawahi kuona. Mpaka utajiongereza useme hii mdomo imeniletea maneno miaka 10. We, usidanganywe na mtu. Bwana asifiwe. Aliye na mamlaka ako na mamlaka, waachana na yeye. Bwana asifiwe. We ngoja miaka iende. Bwana apewe sifa. We kuwa na heshima. Kama hutaki kusikia yeye, funga masikio ama ukae mbali. Sababu hata kuna mahali injili ilihubiriwa wakasema hawataki kusikia, walikuwa wanafunga hivi. Lakini iko siku walitamani kusikia. Kwa hivyo kama wewe hutaki kiongozi, enda ukae mbali useme mimi nitangoja ile miaka ingine ifike, lakini kelele uache. Usiletee wazazi shida bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kelele hii ilikuwa yeye afike Ninawi apige kelele na aseme, Bwana anasema mrudie, geuka, waachana na dhambi, mkubali Kristo. Bwana apewe sifa. Biblia inasema mpaka mfalme wa Ninawi alisema sasa kama Mungu ametumana, lazima kila mtu anyenyekee, hata watu wasiende kulisa, hata wanyama, na kila mtu afae nguo ya gunia. Hata mfalme akafaa ya gunia, kuonyesha nini? Unyenyekevu, kuonyesha kunyenyekea. Bwana asifiwe.
Kama hata mfalme alisikia, wewe unaonaje? Hata hujawahi kuwa sub chief, hata kwa nyumba kumi hujawahi kuwa, wewe utasema nini? Kama mfalme wa nchi yeye alinyenyekea na akapiga magoti akatoka kwa ile kiti. Bwana asifiwe. Wewe unaweza sema nini? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anapenda wakati watu wanajinyenyekeza. Iwe una mali, iwe huna, iwe umesoma, iwe hujasoma, sisi wote mbele ya Mungu ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema sura ya 4, wakati Mungu aliona wamekubali, akageuza yale mabaya alikuwa atende, hakuwatendea, akawatendea mema, kwa sababu walikubali dhambi na makosa yao. Bwana asifiwe. Leo naweza uliza mtu, naona katika roho umeua. Anasema nilikuwa naota hivyo zamani kama nimeua, ilikuwa ni ndoto. Mtu anauanga kwa ndoto? Zamani kwa ndoto niliua. Bwana asifiwe. Na imagine ameokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo, hizo ndio njia zile zinazuia Mungu asikufikie, kwa kujificha na kuficha mambo yale ambayo unajua ni dhambi. Utaki kuomba na Bwana useme kweli hapa nimekosa, lakini naomba msamaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna ndoa leo ingekuwa na ingekuwa watu wanakaa vizuri, lakini hakuna, kwa sababu walikaribisha roho mbaya ikajojea hiyo ndoa, ikasema mambo ya uongo uongo, hiyo ndoa ikaharibika. Na kuna wengine wako na roho ni ya kubomoa, lakini sio roho ya kujenga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mwingine hata anaweza inuka akwambie hiyo kanisa ni mbaya. Ukimuuliza niambie ubaya, hata akwambii vizuri, na kuambia sikia vile nimekuambia ni mbaya, niambie ubaya uko wapi? Ni mbaya. Bwana asifiwe. Mwambie basi kama ni mbaya na uniambie ubaya ni gani, kila mtu akae na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe ufunguke macho. Hata ukikaa na mtu kwa nyumba na kulikuwa na pesa, uone kwa hii nyumba mambo imeenda namna gani, ujue hapa kuna roho mpya iliingia, ni ya kutawanya, sio roho ya kusanya. Uiondoe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna kasehemu unaweza enda ukae kakutesa vile hujawahi ona. Sasa unaona kama umekufa, unaona ndoto mbaya, unaona unakimbizwa na watu na hakuna mtu anakukimbiza. Ni mahali mbaya, Mungu hataki ukaa hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Soma maandiko vizuri. Imesema walipomtoa wakamtupa chini, pahali ikatulia. Wakatoa sadaka, wakaweka nadiri. Wakaweka nini? Nadiri kwa Mungu, ili kusipatwe na mabaya tena. Mungu awalinde. Sijui wewe ulipopona ulitolea Mungu sadaka gani? Ulipopata kazi ulitolea Mungu sadaka gani? Najua wengi wanapohubiriwa mambo ya nadiri na sadaka imeandikwa, sio mimi sina nimeandika. Kwa nafikiria ni wale wachungaji wanawaambia wanataka sadaka. Hapo ndio wanakosea. Lakini ni maandiko inasema. Ambia mwenzako ni maandiko. Mwambie tena ni maandiko. Mwambie mara kitatu ni maandiko. Mwambie inasema usimuibie Mungu. Hebu muulize, wewe ni mwizi? Ama unangojea ule wa bunduki? Bwana asifiwe. Ukiona mwingine anabarikiwa, anafuata steps na anafanya vile Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe kaa vile Mungu anataka, kwa sababu umeokoka. Usikubali wakati vita imeinuka kazini ndio nasema senior, chukua simu. Hello, senior. Hata kama unakaa pipeline mahali hakuna network, utaitafuta. Senior, nikumbuke. Nikubaya na nikikuuliza uko kazini ama uko pipeline? Haisiki vizuri, hapa ni pipeline.
Ndio tumetoka, lakini nimewacha huko kuna waka. Hata nikiomba hiyo moto saa ingine nakataa kusimika, kwa sababu pia wewe sehemu moja ni mzuri, sehemu ingine umemsahau Mungu. Hebu niulizie mwenzako, unasikiaje hiyo neno? Imekupata ama inakuuma? Mwambie hiyo ndio ukweli. Fanya hivyo ubarikiwe. Bwana asifiwe. Wala hawakuongozwa na pastor pale katika, lakini vile waliona Mungu wao wenyewe walisema maombi tuliyoyaomba yamejibiwa. Bwana asifiwe. Kuna mtoto niliombea pale akapita mtihani, alikuta mahali mahindi chome na uswa, akasema nikatie nusu, akaficha mahali. Mama yake akafikiria ni yeye anakula. Alipofika kwa maombi akasema nimekuja kushukuru kwa sababu niliombea nikapita maombi. Sasa nikashindwa hii ni mahindi choma nusu. Anataka nikule abarikiwe. Mahindi choma. Wewe unaonaje? Kwani anafanya kazi? Ameandikwa kwa muhindi? Anafanya business? Kama ni mtoto amejua ya kwamba siwezi enda mikono mitupu niseme nilipita mtihani, naenda na mahindi nusu. Sio furu, nusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana inuliwe. Enda kwa mama mzee nyumbani ama soso ule mzee ama babu akubariki mikono mitupu. Wapi? Sasa anaijua hata kama hakusoma. Ukimpa hivi anagusagusa anasema, mjukuu hii ni 100. Nitanunua nini siku hizi 100? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kutafuta baraka. Walipoona ushindi wa Bwana walirudisha nini? Mkono. Ndio ile baraka iendelee. Kwa maana ingekuwa wameangamia. Biblia imesema wakamuomba kwa kila juhudi, kila mtu akaomba Mungu wake, wakajibiwa. Wakafunguliwa macho wakaona kuna mgeni, kuna Muibrania, yeye amelala, yeye haombi, wakati wengine wanaomba, kwa sababu amejificha uso wa Bwana. Nataka nikuombee wale wamejificha kukupiga vita baridi, Mungu akufungue uwaone katika jina la Yesu. Maana wamekuwa kwako ni marafiki, lakini ni adui, wamejificha, wanakuambia tuko pamoja na wewe. Wakamdanganya Yesu, wakamwambia, huyo ni Petero. Petero anasema hata ukifungwa Bwana, mimi tutafungwa na wewe, niko pamoja nawe. Lakini mambo ilipoharibika alienda kujificha. Na maandiko yanasema watu wakasema hata wewe ni mmoja wao. Nasema mimi hapana. Kaambiwa hata kutembea kwako unatembea vile ulifundishwa na yule mlikuwa naye anaitwa Yesu. Kwa hivyo wewe ni mmoja wao. Paka mara ya tatu chogo ikaweka unabii utimie. Akaipika sana. Lakini akageuka akalia machozi, akaomba msamaha. Kwa hivyo wacha kujikausa. Omba nini? Msamaha. Wacha kujificha. Omba nini? Msamaha. Wacha ujanja, uombe msamaha na useme ukweli ili ubarikiwe. Biblia imesema Yona alipoona ya kwamba ni yeye analeta shida, alisema ni mimi. Mimi ni Muibrania na mcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi na nchi kavu. Biblia imesema wakaogopa. Wakaogopa. Samani tulipokuwa tunaona mwalimu ndio yule anatoka huko, yule alikuwa anatufundisha. Sisi wote tunatafuta njia. Kama hakuna njia kwa mahindi ndani mpaka apite. Lakini siku hizi ona mwanafunzi anagongea mwalimu ni aje kwa njia. Hata mchungaji akimuona, hata askofu kama mimi akiniona. Bwana asifiwe. Haleluya. Heshima imekwisha. Bwana apewe sifa. Lakini wao maandiko imesema mfalme aliposikia Mungu ametumana alikubali kunyenyekea na akabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitoka hapa ujifundishe kitu na Mungu akusike mkono na ujue kuyatenda mapenzi yake. Na yeye Yona alikubali, hakujificha. Ndio maana yeye samaki iliwekwa tayari sasa imupeleke mahali ya chui. Sasa ilifanya apitishwe chini ndani ya maji siku tatu, pole pole akaenda kutupwa Ninawi. Hiyo ndio Ninawi. Enda ukahubiri.
Sasa akaomba akasema, watu wa Ninawi, muda wa siku 40 mtaangamia. Unaona siku hizi unabii ukitolewa, watu wanafikiria yule anayeleta unabii anataka sadaka. Hata wanasema waende mbali, wanakula sadaka. Bwana asifiwe. Yaani hawazingatii hii neno ni Roho ameleta. Bwana apewe sifa. Hawafuatilii mpaka wakati mambo inatokea ndio wanasema ilitabiriwa. Bwana asifiwe. Hii neno mnaona leo ilitabiriwa na nani? Bwana asifiwe. Ati nilikuwa hapo. Sina bishop akitabiri, lakini ulifanya nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana apewe sifa. Siku moja mkubwa mwingine mahali fulani nikamwambia aenda anichukulie watu kazi. Akaenda akanibebea vijana wawili kwa gari yake. Sasa akaniambia aliona siku mrefu kitambo afike kwa ofisi. Hakuamini, hajawahi ona shida kubwa kama ile aliona hiyo siku. Vile aliwabeba tu hivi. Kienda kidogo gari inapata banja. Anatumani inatengenezwa. Akienda kidogo inaanza kuchemuka, inamuonyesha. Sasa anashindwa mpaka ikafika mara ya ngapi? Akanipigia simu akaniambia unikumbuke kwa maombi, lakini tutaongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata walipofika kule ilibidi aseme kwanza warudi nyumbani, afikirie. Hajawahi ona namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nilipochunguza nilikuta mmoja wao ndiye alienda kwa njia ingine. Unajua kuna wengine ameokoka lakini aende katika roho, ako mwili. Hajatangaza msimamo. Kisikia huko mganga hatari kitui, anapewa kijiti anabeba. Tukisema Sunday Bwana Yesu asifiwe, mkono juu. Asifiwe sana Bwana Yesu. Lakini kijiti, Bwana asifiwe. Niliwakuta pale kwa nyumba ya maombi zamani hizo, wakasema wanateseka sana. Lakini nikawaambia kule mnaenda mumetumwa na mtumishi wa Mungu, na roho yangu iambatane na nyinyi. Sasa iliambatana na mmoja, lakini mwingine ana kijiti ya wapi? Ya Kitui. Ukiokoka umeokoka. Tangaza msimamo. Sema ya kwamba mimi nimeachana na mambo ya dunia. Ukikuta rafiki anakurudisha duniani, mwambie niliokoka. Ya dunia ni ya dunia, ya Mungu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni nani anaweza fanya hivyo? Hata rafiki yako, hata bibi yako, hata mume wako, hata baba yako, hata mama yako, unamwambia tu kweli ya kwamba nakuheshimu kama mama ama kama baba, lakini hiyo mganga hawezi kupitisha wembe wake kwa mwili wangu, kwa maana imefunikwa na damu ya Yesu. Wangapi wanaweza fanya namna hii? Na wale wanainua mkono ya kushoto sijui wako pande gani. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki kwa kusema hivyo na kwa kuamua hivyo. Bwana asifiwe. Unaona Yona hata kama alikosea alijua kujirudia. Aliona ameletea watu innocent vita. Bwana asifiwe. Ndio mnaona, ukiona kama wewe kwa mfano ni mfanyikazi wa nyumba mahali, house girl. Ufanye kazi mahali hapo, ufike mahali utoke na upate mwenyewe anakutafuta. Akutafuti bure. Ameleta wengine, ameona nyumba yake inaharibika. Anakumbuka kuna fulani aliyekuwa mahali hapa. Hakukuwa na kesi, hakukuwa na kisirani, hata hii gasi haikuwa inalipuka rahisi. Kuna mtu unaweza leta kwa nyumba yako, hata gasi ukistuka unasikia pum, unashindwa wakora wameingia. Ni kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hapa kuna njia mbili. Kuna yule ametumwa na Mungu amekataa, ameenda njia yake, Mungu anamwadhibu. Kuna mwingine anakuja kwako, wewe ni Mkristo, anagusa ile anointing unatumianga, anaigusa hivi. Sasa hapo friction, vita inaanza, kwa maana amegusa upako, na yeye sio mtu wa upako, yeye ni wa ulimwengu mwingine, na wewe ulimwengu mwingine. Sasa usikukuja ni vita, ndio ionekane kama wewe ni wa imani kamili utashinda. Kama yeye atakushinda, sasa kwa hiyo nyumba utaanza kuona. Hata kazini ukienda unaambiwa Utaenda until further notice. Na si kwamba kazi imepungua, kazi iko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka niombe wewe uliyechagua kusimama na Mungu, Mungu asimame na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona hapa alipokubali. Jambo hapa ni moja. Alipokubali. Ndio maana hata Yesu alisema yule atakubali, sio kila mtu. Yule atakubali. Hata Mungu anajua walio wake. Bwana asifiwe. Yule anaweza kubali na aseme kuanzia leo mimi nimekubali. Bwana Yesu unitawale. Ujue hapo umetangaza vita. Bwana asifiwe. Umetangaza vita ya kumwambia Mungu sasa nitenganize na damu ya ukoo na madhabahu ya ukoo na laana ya ukoo. Kuna mtu unaweza amua kwa sababu ya huruma umupe hata 2000 ama 3 muongezee ili ajisaidie ama apeleke mtoto mahali, lakini uone fumbi. Na maandiko yanasema ukisaidia upewe na wewe, lakini uone wewe ulipeana ukaisa. Ulipeana kwa mtu ambao ni wrong, tunaita wrong number. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza peana mambo yaharibike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu akawaambia, nendeni kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa ataokoka, mfanye wengi kwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ilifanyika Ninawi. Mpaka mfalme akasema kila mtu akubali atubu dhambi zake. Mfalme akaanza akatubu, kila mtu akatubu. Naomba kanisa ya leo, ulimwengu wote na kila mahali, kila mtu ajue kusikia sauti ya Mungu inapoonya kuhusu dhambi. Wengine wamekuwa ignorance. Nasema hii tumesikia miaka mingi. Wanasema Yesu anakuja akuji. Kwa hivyo tuendelee kuchapa kazi. Hatujui vizuri ni lini, lakini tuendelee. Tutatubu kesho. Nani alikuambia kesho ni yapi unajua yanaweza tokea? Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana hiyo roho mbaya, ukimruhusu aingie kwa watoto wako, watapotea. Baraka yao itachafuka, itaharibika. Kwa hivyo jua vile unatembea ili Bwana akuinue, Bwana akutendee mema. Maandiko imesema mambo ya Ninawi yaliyo maovu yaligeuzwa kwa sababu gani? Moja, walikubali kutubu. Bwana asifiwe. Kila mmoja alikubali na akasema, Bwana tumetenda dhambi lakini tunaomba msamaha. Bwana asifiwe. Mwingine anaweza enda na kusengenya kabisa, anaeleza. Na unajua kipindi kingine vile tunakaa hapa town, unaweza amua kwa sababu kuna rafiki mumekaa kwa abroad, mumekaa muda mrefu, nao nyinyi ni marafiki, muamue atembee hata kwenu. We akitoka huko atakuharibia CV, atasema huko hata choo hakuna. Hii watu wanalinga hapa town hakuna kitu. Na ni rafiki. Rafiki mzuri vile mlifika pale angekuja kwa advice ya kuambia sasa vile niliona pale hata pafu hamuna. Mungu tu akusaidie. Hii ni yetu tunaongea kama mapesta. Mnaitana hivyo? Mapesta. Mtu mzuri atakuja kukubomoa, atakuchenga na kuambia vile nimeona pale kwenu. Mungu awasaidie. Maana Wakristo kazi yao ni kuombeana mema. Mwingine hata atakuta hiyo choo iko, pafu iko, nyumba iko, lakini atakuja aseme huko hakuna kitu, hata nililala kwa jirani. Lakini hakulala kwa jirani, alilala kwenu. Ni rafiki. Niulizie mwenzako, una marafiki wangapi? Na unaamini wangapi? Na Yesu upande wako ako wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka Mungu akusaidie. Bwana apewe sifa. Yule alipata watu wako pamoja, wanaendelea safari. Alipoingia peke yake, pali iliharibika, mambo iligeuka, kwa sababu alikuwa na roho ingine, roho ya Mungu ambaye imemtuma mahali aende kuokoa watu, lakini amegeuka, anaenda kwingine. Bwana apewe sifa. Chunga watoto wako wasigeuzwe. Bwana asifiwe. Usikuje tu ukitoka kazi unajifanya umechoka. Wengine sasa unaingia kwa simu unafinya finya WhatsApp, YouTube, Sangiro unajipiga picha kidogo, munipe ile picha ya zamani. Sangiro unasema uko online, uko online mpaka unaguswa. Amuka, chakula inapoa. Ngoja ngoja. Ngoja kidogo. Mpaka stima inaisha. Bwana asifiwe. Yaani saa yote ni kwa simu tu. Mpaka uweze kuuliza hawa watoto mambo yao iko namna gani? Leo mmetembeaje? Bwana asifiwe. Umepea setani nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwache watoto wako watawaliwe na setani. Take time. Jaribu kuongea na wao, waambie maisha haiendi hivi, inaenda hivi. Bwana apewe sifa. Si kwamba unaacha mtoto analala na simu hata hujui alikuwa anaona nini usiku yote. Asubuhi ukimwamusa, amuka. Ngoja kidogo. Nachoka sana, kichwa inauma. Na kumbe kichwa haiumi. Ni kuchoka. Usiku yote Afro Cinema. Hiyo ingine sijui inaitwa gani? Hiyo ingine Mata in Roho. Mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Lazima ufuatilie kama hawa. Naoda akaamuka akasema hatujawahi enda safari ngumu namna hii, kuna kitu kibaya. Bwana apewe sifa. Mpaka wakuta Yona kuna mahali amelala. Yule ambaye amelala anacheza na wewe, lazima Mungu atamwamusa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema waliomba wakakuta kumbe iko mtu hapa amelala. Amelalisha baraka yao, amelalisha safari yao. Safari imekuwa na vita. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine ungekuwa hata mambo yako ikuwe mzuri, hata hii mambo ya kwenda safari si kila mtu unaambia. Sasa kesho asubuhi network yangu itakuwa inasika huko Usago. Hey. Bwana asifiwe. Na sio mtumishi umeambia kuombee, lakini wewe unamwambia kuanzia asubuhi 6 mpaka umemwandikia hapa kwa message 6 asubuhi, hiyo network itakuwa Western 6. Kwa hivyo utatoka saa ngapi hapa mpaka Western? Bwana asifiwe. Alafu unasikia ajali mbaya ilifanyika kwa sababu yule ulimwambia huwezi kujua roho gani. Biblia imesema wakaona hata merikebu inazama kwa sababu mtu aliye ndani si wa safari yao. Sasa hebu niwaulize, wewe hata unatolea mwingine passport unamwambia gusa kidogo, ndio hii ni page ngapi? Nakwambia gusa, ninaenda Machuu, hata acha kuuliza. Akigusa hivi huwezi kujua anagusa na mkono gani, kwani yeye ni pastor? Ametiwa mafuta kwa kugusa hiyo, akuombea aibarikise. Sasa umekwama kwa sababu ya mambo yako mwenyewe. Mnaonaje hapa? Lakini hiyo si ni ukweli? Bwana asifiwe. Mwingine aliniletea form pale akaniambia kuna roni alichasa na amepiga simu. Anashindwa, wengine wanatoka nyuma wanachasa wanapewa roni. Sasa anashindwa na yeye ana qualify, kila kitu iko sawa, roni imekawia. Nikamwambia leta hiyo fomu nikuombe. Kugusa fomu hivi nikaona mikono kadhaa. Nikamuuliza, na hii mikono hii si ya ofisi. Naona hii ni ya ofisi, hii ni ya ofisi. Lakini hii ingine ati huyu unajua ni rafiki yangu jirani. Tunakaa na yeye ni jirani. Nilimpelekea nikamwambia unaona hii? Nimengoja. Nikamuuliza alienda kuiombea? Hapana, aone tu. Tangu hata aone vile umesema mambo imekwama. Yaani jirani afurahie unapewa roni. We. Ati jirani afurahi unapewa nusu milioni na yeye hajawahi kupata hata 50,000 pamoja hivi. Hata anaenda anasema na hiyo roni ikwame. Bwana asifiwe. Jua vile unatembea. Maandiko inasema usimwage ruru zako mbele ya nguruwe, maana watasikanyaga na hawatakuheshimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uangalie kama vile Naoda aliangalia, kama vile wale wana merikebu waliangalia na wakaona mambo imeharibika, wakaanza maombi. Bwana asifiwe. Sasa we Mkristo ukiona mambo ni mbaya, wacha kuenda kueleza kila mtu. Anza na nini? Na maombi. Na kujulisha mchungaji anayesimama na wewe. Sio kila mchungaji, mnisike hapa vizuri. Maana maandiko yanasema wengine walibatizwa wakiwa wa Paulo, wengine wakabatizwa wakiwa wa Joshua baada ya Musa. Sasa wewe umebatizwa ni wa nani? Sijui kama mmenipata. Bwana asifiwe. Ndio safari isiwe na vikwazo. Mnaenda na nani?
Na ni mapenzi ya Mungu hiyo safari. Usifike mahali unasema na mimi ni lazima, unasema lazima. Mwingine anasema ati na yeye anasema ni lazima. Ile shule lazima. Na mimi mtoto wangu asome, unasema lazima. Lakini ujiulize, ni mapenzi ya Mungu? Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niombe Mungu awasaidie. Yaliyo mabaya mbele Mungu aondoe katika jina la Yesu. Maandiko imesema wakamuomba Mungu kwa kila juhudi ili wasiangamie. That's how the Bible says. Wakaomba, wakamwambia Mungu usikubali tuangamie kwa sababu ya huyu mtu. Tunaomba. Wakaomba mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza walijibiwa wakapata mwenye anafanya waangamie anaitwa Yona mwana wa Mitai. Walipopata ni yeye wakajaribu kumuokoa, kufuta makasia, merikebu igeuke isiendelee mbele, iende upande wengine, ikakataa. Wakasema sasa, Mungu wa mbinguni, tunakuomba kwa sababu ya huyu mtu mmoja tusiangamie. Mungu tusaidie. Ndio wakamtupa. Pali ikatulia. Sasa wakashukuru Mungu wakasema, tunakutolea sadaka na tunaweka nadiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu hata kazi yake vita ikiinuka kidogo, Mungu anaisima kwa sababu ametengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Akisikia kuna mia inatolewa, mtoto anasapotiwa kwenda shule, anatoa. Tunaenda ole kikuwanunulia mahindi, anatoa. Tunataka viatu ya kwenda huko kwa watoto yatima, anatoa. Sehemu ya 10 anatoa. Anajua hii si deni, ni lazima, ni Mungu na ni yake na apewe. Sasa mtu kama huyo huwezi mlinganisha na yule mkono kavu ama mkono ngumu. Inaitangwa nini? Ni mkono gamu ama ni mkono kavu ama ni mkono ngumu? Bwana asifiwe. Yule anayesimama na Mungu wake kwa njia hiyo, vita ikiinuka ni kuomba katika jina la Yesu. Huyo fulani, vita ambayo inainuka kazini, naomba isimame katika jina la Yesu, na inasimama. Lakini mwingine utaomba almost 2 months non-stop prayers na ijibiwi. Mungu akiangalia na oh, ni yule mkono ni nusu ama ni gamu, anachungulia hivi anasema huyo paka atupu. Ako na time ya kufanya nini? Ya kutubu, anirudie. Bwana asifiwe. Usikimbie wakati jirani anakuhitaji. Usikimbie wakati jirani yako mtoto wake amepita anaenda mahali. Bwana asifiwe. Juzi kwa kijiji kingine hapo karibu na kwetu nimepata kuna mtoto hajaenda shule mpaka saa hii. Nikajaribu kuuliza polepole kwa nini, nikaambiwa hakuna kitu. Bwana asifiwe. Nikasema nitaenda mwenyewe niweke gari yangu mafuta mpaka kwa shule bila kuwaambia, mpaka mahali fulani. Nikaenda nikawaambia iko mtoto nimeona mahali na hakuna kitu, ako hapo nje na alifanya form 1. Unaona huyu mtoto akiwa na hiyo marks aachwe hapo nje. Amefanya 8 anaenda form 1. Wengine wamesoma karibu nusu. We mwalimu sasa unaonaje? Kaniuliza sasa wewe uko na ngapi? Bwana asifiwe. Nikamwambia nitaenda nifikirie nione nitapata nini, lakini kwanza nipe nini? Barua. Niende nayo. Bwana asifiwe. Nikapewa. Lakini nililipa kitu kidogo huko. Bwana asifiwe. Sio kitu kidogo ongo, kitu kidogo ya uniform, kidogo ya kuonyesha huyu mtoto aenda aso. Ndio na mimi Mungu anibariki. Wewe usikae tu ukisema Bwana Yesu nibariki, mimi ni Mary, unanikumbuka vizuri, unibariki. Tafuta baraka. Bwana asifiwe. Nilipokuja na ile barua, yule mama alilia machozi. Akasema, "Hey, nimeona Mungu. Huyu mtoto alikuwa analia usiku na mchana, ataenda shule namna gani?" Sasa nikaongea na marafiki kidogo, hata mama askofu anajua. Nilimwambia twende, kuna mahali nimepiga simu, nitaenda mimi najua nitakuja na hiyo barua. Wakasema hii shule ni kubwa, hiyo marks hataingia. Nikawaambia ni vile amechelewa najua. Lakini sasa hii ni tunaita special case. Kama wewe utaweza nipe principal. Ati hapana. Wacha tuongee hii case sasa ni tofauti. Lakini alipata nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona saa ingine sini anabarikiwa, anajua kutafuta. Ukiona mwingine anabarikiwa ni hivyo, anajua Kutafuta. Lakini tuseme hata mwingine aliponipigia simu anataka nikuje nimuombee, nilimwambia leo niko na special case. Akaniuliza ni gani? Nikamwambia ninaenda hivyo kutafutia mtoto mwingine hapa wa jirani shule. Hakupata mpaka saa hii. Kulikuwa na shida kidogo huko kwao. Akaniambia niambie ukweli. Nikamwambia ni kweli hakuna pesa, lakini mtoto achaenda shule. Akaniambia hapo natuma pesa ya sanduku. Bwana asifiwe. Unaona nilifanya vizuri kuongea. Sasa amepata viatu, amepata sanduku, amepata hii. Naye mama askofu amenunua kitu kidogo, mimi nimenunua. Basi ndio hiyo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akiona hiyo anasema basi sasa na release double double blessings. Amen. Hata wewe mwenye unasikianga unaambiwa kama ile tulitoa hapa 500 500, wengine wakatoa hiyo. Hivyo ndivyo Mungu anataka kukuamua. Mtu alikuwa amekwama mahali aende mahali, sio kwamba umefanyia yule, umefanyia Mungu bila kujua. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo zinakuja baraka, na ndio Mungu alitumana akasema, nenda uambie mimi ni Mungu ambao sipendi watu wakae kwa tambi wangojee baraka, watachelewa. Msharati anaweza barikiwa na Mungu? Mchawi je? Mganga? Illuminati? Mtu wa fitina musene? Hawezi? Bwana asifiwe. Lakini naye mvua ikinyesha inanyesea wote, kuonyesha upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkuu na vile Mungu anataka ugeuke. Bwana asifiwe. Zamani nilihubiri kwa kanisa fulani, nikakuta kuna hiyo shida, mtoto ni wa hiyo kanisa, wanasema hawana hiyo katiba ya kuchangia watu. Nikamwambia hata kama hamna katiba, hii kanisa kubwa hivi, si mungetoa, unaona mko watu wazima karibu 50, si mungechanga changa kidogo kidogo, huyo mtoto aende wazazi wake waanzie hapo. Bwana asifiwe. Wakaleta leta maneno, kumbe hawakujua kufanya hiyo maneno. Nikakuta kuna mmoja pale akasema, hata umeleta a good idea. Bwana asifiwe. Akasema mimi nimetoa 10K. 10K ni kidogo, 10,000, na ilikuwa imekuwa mfuko tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia mwingine akaenda akajificha. Aliposikia ule mtoto anasaidia, alienda akajificha. Pole wale mnapenda kujificha, lakini hapa hakuna wanajificha hapa. Walikwisa hapa wako. Hebu nione yule anaweza kuwa na shughuli tukiwa na mambo muhimu hapa, anaweza kuwa shift kazi ya usiku. Na waonyesha vile mtabarikiwa mwaka huu. Bwana asifiwe. Hata kama hutaki ujifiche, wewe jifiche kabisa. Na wewe siku ile mambo itakupata, kila mtu atasema ni fulani. Na vile kumekauka, tutamwombea Mungu. Mwambie sisini aongeze yeye maombi. Umesikia hiyo lugha? Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 20:35. Yesu akawaambia, mwenye kupeana naye atapewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa maombi kuna nguvu zinaweza fanya ujue uliangukia wapi. Na pia kwa maombi unaweza kufunguliwa ujue ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na wengine juzi na jana, wananiambia utuombee haraka sababu tunaenda kwa biashara. Nikawaambia hata mimi niko na biashara lakini niko hapa. Niko na kazi nyingi nafanya lakini niko hapa. Na wewe nikiongea na wewe unaniambia sasa basi enda ufanye biashara utakuja wakati uko ready. Maana Mungu anataka ongee na wewe wakati umempea attention. Si kwamba maombi ibada ikiendelea umeweka simu yako silent, usikie inafanya krrr, natoka nje pole pole. Unaweza pata habari mbaya kufunja moyo na neno inaendelea. Simanga kabisa, pea Mungu time yake. Bwana asifiwe. Wale wanaruhusiwa simu zao kuwa on sana sana hapa ni viongozi, sababu kuna wengine wanatafuta direction ya kuja huku, anaweza pata emergency au wamekomaa kiroho, wanajua kukula githeri. Hata akipata pali ile ngumu anaweza kujikasa aseme kunaenda hivi, ongeza maombi. Bwana asifiwe. Lakini mumesikia hiyo neno, Waliomba. Uliza mwenzako, unaomba mara ngapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaomba kila juhudi na wakasema, tunaomba Mungu utuonyeshe hii shida inatoka wapi. Mnaona? Kuna shida inaweza kukusambulia bila kuelewa inatoka wapi. Ni mpaka uombe na mtumishi aombe, hiyo giza iondoke, ndio ujue nini na kukula upata kuokolewa na Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tuombe mabaya yaondolewe, na ile roho inayumba yumba inaharibu baraka, Mungu aiondoe mbele, tupate njia ya kuendelea bila taswisi. Biblia imesema alipotolewa yeye yule Yona katika ile merikebu, safari ilikuwa sawa, ile tufani ilitulia, wakaendelea salama. Sasa tuombe, yule Yona amekwama kwa maisha yako aondolewe na Mungu ili ubarikiwe, ili uendelee mbele katika jina la Yesu. Maandiko imesema walipomtoa waliendelea mbele. Bwana asifiwe. Walipomtoa waliendelea mbele. Kuna kitu Mungu anataka atoe kwa maisha yako, uwe na nguvu ya kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Kuna kifungo Mungu anataka aondoe kwa maisha yako, uwe na nafasi ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mwingine aliniambia akipigiwa simu, hiyo simu akipokea akiongea hivi hata amuki, ndiye anasidiwa sana. Mnaonaje hiyo simu? Mwenye anapiga ni rafiki? Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima upime ni kitu gani inaharibu imani yako na mambo yako. Tuombe neema kwa Bwana Yesu. Halafu mwingine akitenda dhambi anaomba anasema, katika jina la Yesu nimefunga sina bishop asione hii. Nafunga mara 7, anaanza tena nimefunga. Akimaliza anaanza nimefunga mama askofu asione hii. Akiniuliza nitamwambia hii ni ndoto ya zamani. Bwana asifiwe. Yote yale yalifungwa, naomba kwamba yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako yoyote aliharibu maisha yako, mwambie hivyo, mwambie mpaka mara ya tatu. Mwambie kuna kitu Mungu anatoa leo kwa maisha yako. Mwambie kuna mtu Mungu anaondoa leo kwa maisha yako ili safari yako iendelee. Ndio, tupige Yesu makofi. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mtu unaweza mpelekea hata brani yako ya nyumba, ama umwambie unanunua kaburoti mahali, hiyo brani ikwame. Kwambie uliambia the wrong person. Bwana asifiwe. Biblia imesema yeye mwenyewe alipoingia, alipolipa nauli, safari ilipoanza ilikwama. Walianza mashida, mambo iliharibika. Naomba yoyote aliyeharibu maisha yako katika jina la Yesu ashindwe na Mungu akufungue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile alikanyaga ndani, mambo iliharibika. Bwana apewe sifa. Mahali popote unaenda, hata kwa department, mahali unafanya kazi, jaribu kuangalia tangu fulani aingie huku, mbona hii kisirani ikainuka hivi? Sema tuombe hii kisirani isimame katika jina la Yesu. Bwana aonekane, maana hawajaokoka wote. Bwana apewe sifa. Hata kuna ploti mtu wa kisirani akiingia anakuwa kama Yona, mambo yanaharibika. Yona unaona ametumwa kwingine, anakuja kukaa kwingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule aliyepanga kuharibu maisha yako, kuharibu watoto wako, kuharibu ndoa yako, kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako, tunaomba ashindwe katika jina la Yesu, ili Mungu akufungulie njia. Na wewe mahali unaenda useme, mwaka huu nimemuona Bwana, nimeona mkono wake katika jina la Yesu, nimeona neema na baraka za Bwana. Amen. Tusimame tujitetee mbele za Bwana na kumwomba kwa Bwana atembee nasi, vile wale waliomuomba Bwana wakajua kumbe Yona safari yake ilikuwa tofauti. Si kila mshirika, si kila mwanakwaya anaweza ingia kwa kwaya na aseme tunaomba wote, safari ni moja.
Lazima tuombe tujue kama kweli safari ni moja. Bwana asifiwe. Kama wangelikuwa wa kwetu wangefanya nini? Hawangetoka. Wangekaa nasi, tuombe pamoja, tukule pamoja, tuabudu pamoja na tuimbe pamoja, tumwambie Bwana Yesu, tutawale, tupe neema, tuinue Bwana, tuondolee mateso, tuondolee mabaya. Waliteseka bure kwa maana mtu aliyeingia hakuwa upande wao. Yule anayekutesa ambaye si wa upande wako, Mungu anataka muondoe, safari iendelee salama, ili usilie tena. Bwana akukumbuke, Bwana akuinue, Bwana akufunike na damu yake, Bwana akujalie neema na baraka na akutendee yaliyo mema katika jina la Yesu. Rotorobosikaradhoradhai. Bwana Yesu, unaweza. Wewe ni Mungu. Maandiko imesema ulimtuma Yona mwana wa Amitai apeleke ujumbe Ninawi, lakini aligeuka akaenda njia nyingine, akawaletea wengine shida. Najua leo kuna yule ananitazama, kuna yule amesikia ujumbe huu, anapitia shida isiyo yake, kwa maana kuna mtu ameingia kwa maisha yake ambaye anamtesa, ambaye anamchanganya, ambaye amefanya maisha yake yakuwe magumu. Ondoa hiyo roho Baba, ili umfungue aliyeteswa, ili umfungue aliyefungwa macho. Pori tarabosikaradai, yule ambaye rafiki amejificha kwake anaharibu baraka zake Baba, utamalaki na utawale. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, mchana na usiku wewe ni mwaminifu, umejaa neema na huruma, unastahili sifa, unastahili utukufu. Mungu wa Yakobo, wengine wamesukumiwa magonjwa, si kwamba ni kawaida yao, hiyo magonjwa iliyosukuma kuwatesa. Baba, naomba uwaondolee, ukasike mkono Mungu, uwatakase Mungu, na tubu kwa niaba yao chochote wanaopitia, maisha magumu, roho ya kukataliwa, vita vya ibilisi. Maandiko yamesema wale mabaharia wakamuomba Bwana, wakasema tunataka tujue ni kitu gani inatuangamiza. Walipokuta ni mwana wa Amitai Yona, walimtoa, maana Yona alikubali. Yoyote yule amekubali, umuinue. Yule amekubali umusamehe. Yule amekubali na ametenda dhambi umusamehe. Uwakumbuka watu wako, uwatakasa watu wako, uwainue Mungu. Mahali wamefungwa, naomba kwamba wafunguliwe, wauone wema na mkono wako. Mateso na vita ya shetani uwaondolee Baba. Rotorobosikaradai ninge Yesu ribagantarabosaya. Wakuabudiwa ni wewe, wakuinuliwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe. Rotorobosikarabai ninge Yesu ribai. Ujumbe huu mwanzo na mwisho, najua Baba tawasaidia watu wako, tawainua watu wako, tawafungua watu wako, kwa sababu wewe ni Bwana. Kupitia kwa hii maombi, waliofungwa wafunguliwe. Mungu wa neema, wale wamepanga kuharibu watoto wengine, ili Baba wasiendelee na masomo na karia zao. Najua wewe ni mwaminifu, unaenda kuingilia kati na kuharibu hiyo mipango yote ya Ibilisi, kwa sababu wewe ni Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe milele, tukuzwe milele Jehova. Ribakanta saidarikai. Oh Jesus ribai. Hallelujah. Mungu mwenye rehema, ninakuinua Baba, ninakuabudu Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Uwasike mkono Baba, uwatakase Baba mahali wameasi na kutenda dhambi, uwasamehe Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Kristo. Maandiko yamesema yule Yona mwana wa Amitai alitubu na akaomba, akakubali na akasema ni yeye, na yeye anamcha Mungu. Wakajua amekimbia. Yule ameasi na amekubali dhambi na makosa yake, msamehe Baba. Ndio vita kwa safari ile roho inafanya safari ya kila mmoja iwe ngumu Baba. Kiwa kuna mtu alikaribisha roho mbaya Baba, safari yake ikakwama, kiwa alikuwa anaenda ng'ambo, leo kupitia kwa hii maombi naomba afunguliwe. Na yule ndoa yake iliharibika kwa sababu kuna roho mbaya iliingia karibu, kuanzia leo hiyo roho ishindwe na hiyo ndoa ifunguliwe. Yesu tamaraki, Yesu tawale, Yesu katende mema kwa sababu yeye ni mwema. Yesu kaonekane kwa kila ndoa iliyo na vita, maana maandiko yamesema safari ilikuwa inaendelea vyema, lakini Yona alipoingia safari iliharibika, safari iliharibika, wakaanza kusama. Maandiko yamesema walikutafuta Mungu, ulionekana kwao, uliwajibu Baba. Oh Jehova, kila mmoja Baba anayesikiza Baba ujumbe huu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, yule ambaye amelemewa, Yule ambaye anasama, yule ambaye anapitia hali ngumu, Mungu muonekanie. Mungu yule anasama, usiwache asame, umusike mkono Baba. Oh Jehova, yule nyota yake imekanyagwa na maadui, oh Baba rikai, uondoe hiyo roho, mfungulie njia. Maandiko yamesema Yona akakubali akasema atupwe kutoka kwa ile merikebu, safari ikawa salama. Najua leo, najua leo, kwa yule ameamini, kwa yule ameamini, kwa yule ameamini, kuna mtu mubaya amezuia maisha yake, amezuia ndoa yake, amezuia biashara yake, amezuia kazi yake. Unaenda kuondoa Baba, unaenda kuondoa Baba, unaenda kuondoa mabaya, unaenda kuondoa Baba, unaenda kuondoa mchawi, unaenda kuondoa mganga, unaenda kuondoa Illuminati. Karibu na wateule, karibu na wateule, karibu na wateule, karibu na wateule. Unaenda kuondoa adui, unaenda kuondoa adui, unaenda kuondoa adui, ili safari iendelee, safari ya wokovu iendelee, ya ndoa iendelee, ya kazi iendelee. Kila roho inakuhamisha baraka tumeikataa sasa. Ribakantarabosikaradoradai. Biblia imesema wakaomba wale mabaharia wakakuta roho mbaya ile ilikuwa inawatesa, kumbe ni Yona. Bwana wa majeshi, Mungu wa Yakobo Rabi, yoyote anateseka kwa maisha isiyo yako, na laani hiyo roho inayefanya ateseke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa kila roho inayotesa maisha yako, kataa kila roho inayokufunga, kataa roho ya marafiki, kataa roho ya wachawi, kataa roho ya waganga. Mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nitakase, mwambie Yesu nikumbuke. Takataa hizo roho zote, mwambie Bwana akupiganie. Biblia imesema wale mabaharia wakamuomba Bwana, waliyekuwa katika merikebu wakaamuka wakaomba. Hata sisi tunaomba kwamba Bwana uonekane. Ori tarabosaya, walipoomba walijibiwa. Terebo kontarabasaya, kukawa na amani. Kila roho inakoseza watu amani, kuanzia leo iondolewe, kuanzia leo iondolewe, kuanzia leo iondolewe. Kila roho ya kuleta vita tumekataa hiyo roho. Ribai ori taraza lakai, kataa kila roho inaleta vita kwa maisha yako. Hiyo roho pia mimi naikataa. Uwaondolee, uwaondolee roho ya vita, uwaondolee roho ya magonjwa, uwaondolee roho ya maadui. Tukataa hiyo roho ya adui. Ribai, ribai baba, ribai. Kataa roho ya adui, mwambie Bwana akupiganie. Kataa roho ya adui. Kuna marafiki wamejificha kuharibu nyota na baraka zako. Mwambie Bwana akupiganie, mwambie Bwana akupiganie. Watu wali naye wakatubu, Bwana akaonekana kwao, maana walikubali kutubu. Mahali umeasi, mwambie Bwana akukumbuke. Rotorobo sikaradora nenge Yesu ribai, nenge Yesu radin. Kila roho ya kuharibu baraka, kila roho ya kuleta vikwazo kwa ajili ya safari na baraka mbalimbali, tunakataa hizo roho mbaya katika jina la Yesu. Roho ya uchawi tunakataa, roho ya uganga tunakataa, magonjwa tunakataa, vita ya shetani tunakataa, roho ya maadui kataa zote kwa nguvu. Bwana watawale, Bwana wainue, Bwana wakumbuke, Bwana wapiganie, Yesu awainue, mabaya waondolee. Roho torobo sigaraba, roho ambayo imejificha inaleta vita kwenu, Mungu aiondoe. Tunalaani hiyo roho ya uchawi. Ribai, ribai baba, ribai, ribai baba radini. Hiyo roho ya uchawi iliyokamata nyota, iliyofunga nyota, iliyofunga baraka, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kazi yote ya giza tunaisambaratisha, kazi yote ya maadui tunaisambaratisha, kazi yote ya maadui, roho inayepinga wokovu, roho inayepinga baraka, roho inayepinga ndoa, roho inayepinga kazi, roho inayepinga biashara, roho inayepinga safari ya ng'ambo, kataa hizo roho zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa magonjwa, kataa laana, kataa mateso, kataa majini katika jina la Yesu. Kataa vifungo. Oh, haleluya. Bori tarabosaya. Kataa fitina, kataa roho ya backsliding. Mwambie Bwana simama nami. Kataa hizo roho mbaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya majini riba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo chini, hiyo chini na ikataa katika jina la Yesu. Kataa hiyo pepo aina ya jini, iko pepo aina ya jini inazunguka kutoka kusemo, hiyo pepo tumekataa. Riba, kataa kwa nguvu, kataa magonjwa, kataa kansa, kataa kansa, kataa magonjwa ya sukari, kataa hiyo roho inakukosesha amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima utatii sauti.
Mchafu wewe. Kuzimu ndio mahali pako. Ndio, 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 ndio. Ribai baba. Bori tarabosai. Kataa hiyo maroho yote katika jina la Yesu. Kila roho mbaya, magonjwa, mateso na majini. Tumekataa Baba. Tumekataa katika jina la Yesu. Mabaya iondolewe. Ndio, ndio hiyo. Mabaya iondolewe. Mabaya iondolewe. Mabaya iondolewe. Kataa mabaya sasa. Ribai. Ribai. Ribai baba, ribai. Kataa mabaya. Kataa mabaya. Kataa mabaya kwa nguvu. Katika jina la Yesu. Kataa mabaya katika jina la Yesu. Kataa mabaya. Ribai. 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 Ribai baba, ribai. Kila aina ya mabaya shetani. Kataa yote, ribai. Ribai, ribai. Mwachilie. Mwachilie. Toka kwa singo yake. Toka haraka. Toka kwa singo. Toka kwa singo. Pepo mchafu. Hauna mamlaka. Achilia yeye abarikiwe. Bori tarabosaya. Ndio. Ndio. Ndio, ribai. Ndio baba, ribai. Ndio. Kataa hiyo mabaya. Ribai. Kifo iondolewe. Majini iondolewe. Mabaya iondolewe. Kataa yote katika jina la Yesu. Riba kantara bosika rabai. Oh ribai. Roho ya majini, roho ya kung'ang'ana, roho ya struggling. Kataa hiyo roho. Kataa hiyo roho. Roho ya ajali. Barai. Parai baba, barai. Parai baba, barai. Ondoa hiyo roho. Ondoa. Ondoa damu ya huko. Ondoa laana ya huko. Ondoa madhabahu ya huko. Ondoa sote baba. Ondoa mapepo na majini. Ondoa vita ya shetani. Ondoa vita katika jina la Yesu. Oh ribai. Hiyo roho ya kupigana wanafunzi, roho ya kupigana Yesu baba, iondolewe milele. Iondolewe milele. Hiyo namba 7 tumekataa. Hiyo namba 666 baba, tumekataa kwa nguvu. Tumekataa. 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 Hiyo alama ya shetani tumekataa katika jina la Yesu. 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 Rotorobosigarabai. Katika jina la Yesu tumekataa hiyo mabaya. Tumekataa hiyo magonjwa. Tumekataa hiyo laana. Hiyo laana iondolewe. Hiyo mabaya iondolewe. Hiyo roho ya kuleta mabaya hiyo iondolewe. Kataa hiyo roho kwa nguvu. Bori tarabosika rabai. Kataa mabaya kwa maisha yako. Rabai. Ratini baba. Fungua namba ya maombi ratini. Yes, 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 yes. Namba ya roho baba, control rabai. Namba ya roho ratini baba. Ndoa mabaya katika jina la Yesu. Ndoa vita, ndoa majini. Ndoa kisirani baba, ndio rebi. Litarakola kai. Jesus rabai. Ratini control. Bori tarabosaya. Mabaya ondoa. Mabaya ondoa. Mabaya ondoa. Kataa hiyo mabaya. Kataa hiyo mabaya. Katika jina la Yesu. Roho ya kuleta mabaya. Itaje hivyo. Roho ya kuleta mabaya umekataa. Kataa roho ya kuleta mabaya. Roho ya kuleta mabaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya kuleta mabaya. Katika jina la Yesu. Roho ya kuleta mabaya. Katika jina la Yesu. Ikatae kabisa. Roho ya kuleta mabaya. Rabai. Rabai baba. Rabai. Roho ya kuleta mabaya uiondoe kwao. Roho ya kuleta mabaya uiondoe kwao. Roho ya magonjwa, roho ya majini, roho ya vita baba, roho ya kupigana na madhabahu, roho ya giza baba, uondoe hizo roho. Ribai katika jina la Yesu. Ribai katika jina la Yesu. Mabaya ondoa. Mabaya ondoa baba. Mabaya ondoa baba. Mabaya ondoa baba. Mabaya ondoa baba. Tunakemea shetani aende na mabaya yake. Aende na mabaya yake. Shetani aende na mabaya. Shetani aende na mabaya. Walipoomba mabaharia na wale walikuwa merikebuni, uliwajibu maombi baba. Tumekataa mabaya. Mabaya yanaletwa na shetani. Tumekataa hiyo mabaya katika jina la Yesu. Mabaya kwa biashara tumekataa baba. Mabaya kwa ndoa tumekataa baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila vita shetani na majini tumekataa baba. Rabi. Yes Rabbi. Yes Rabbi. Yes control. Bori tarabosaya. Ninge Yesu Rabbi. Ninge Yesu Rabbi. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Bori tarabosaya. Hey! Ribai ratin. Bori tarabosaya. Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Uwakumbuke Baba. Uwatakase Baba. Oh Jehova Mungu. Roho za watu waliokufa uondoe mbele yao. Uwashike mkono. Uwainue Baba. Uwatakase Baba. Uwanyeshe mvua ya baraka. Kwa sababu yeye ni Bwana. Uachilie baraka juu ya kila mmoja. Kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mungu wa Yakobo, mwenye neema ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye kubariki ni wewe, mwenye kuinua ni wewe, mwenye kurehemu ni wewe, mwenye huruma ni wewe, mwenye kutakasa ni wewe. Kila ugumu kwa maisha yao naomba uondolee, kila vita ya setani kwa maisha yao Baba, naomba Mungu uondolee, uwafungulie neema, uwafungulie baraka. Kila kifungo ya setani Baba uiondoe, kifo na mauti uondoe, na uombea rehema na toba na msamaha. Unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Jehova, unastahili Baba, uinuliwe Jehova, utukuzwe milele. Mungu wa Yakobo, wewe ni mwaminifu. Ndio Baba, umetenda, umetenda Baba, umetenda Baba, umetenda Rabi. Na kuomba Mungu, mahali wanaenda waone mkono wako, waone mkono wako, waone mkono wako katika jina la Yesu. Wabarikiwe kazini, wabarikiwe kwa ndoa, wabarikiwe kwa biashara, na wale hawana kazi Baba, wafungulie mlango, waone mkono wako. Wale walifungwa, hiyo kifungo ya setani uiondoe kwa uso wako, uiondoe kwa uso wako, waachilie baraka mpya juu ya maisha yao, wapokee kibali. Yes Lord, yes Lord, wapokee kibali, wapokee kibali katika jina la Yesu. Shika mkono hapa kwa utosi, hapa juu hivi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Pori tasaidarekai. Yes Radin. Achilia sasa. Achilia hiyo neema. Achilia hiyo neema. Ondoa kila alama ya setani kwa uso wao. Wape kibali sasa. Mahali wanaenda wakubariki sasa. Wapokee roho mpya katika jina la Yesu. Oh Jesus revive. Wapokee the new anointing. New anointing. Upako mpya. Upako mpya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it now. In the name of Jesus. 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 The new anointing. Uwepo mpya. Rabai. He. Baba Rabai. Ndio. Ndio. Ndio Baba ndio. Control by Santa Rabosaya. Yes Rabai. Odi hodi Rabai. Bori Bai. Jesus Rabai. Raten. Baba Rabai. Yes. Fungua njia. Rabai. Rabai. Rabai Baba Rabai. Mwache abarikiwe. Baba Yesu. Mwache abarikiwe. Atabarikiwa. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Baba mizigo yako. Na kuamuru sasa. Na kuamuru sasa. Mahali mkono imewekwa. Mahali mikono imewekwa. Mahali mkono imewekwa. Yote amezuiliwa baraka na mapepo na majini. Iondolewe. Iondolewe. Ndio hiyo, iondolewe. Iondolewe. Rabai. Rabai baba, Rabai. Yes. Yes. Yes Rabai. Yes Radin. Neno linasema wakiamini watapokea. Wameamini. Waondolee mateso, waondolee vifungo. Yes Lord. Ndio. Ndio Baba. Waguse mwenyewe. Ndio. Waguse. Waguse mwenyewe. Waguse mwenyewe. Yes, yes, yes. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes, yes Lord. Yes, yes. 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 Receive it. Yes Lord. Yes Lord. Rabai. Rabai Baba. Rabai Baba. Rabai Baba. Rabai Baba. Rabai Baba. Wafunguliwe. Yes. Yes. Ndio Baba. Wapokee neema ya Bwana. Neema ya Yesu. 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 Iondoe maadui. Iondoe wachawi mbele yenu. Rabai. Yes Lord. Yes Lord. Giza iondolewe. Mapepo iondolewe. Majini iondolewe. Rabai. Yes. Rabai Baba, Rabai. Tawala. Tawala. Waliofungwa pokea neema. Ndio hiyo.
Ndio hiyo Simba wa Yuda, ndio hiyo Mungu wa Yakobo, ndio hiyo Mungu mwenye heri, ndio hiyo amejaa neema. Yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord. Safari iendelee, ya ndoa iendelee, ya biashara iendelee, ya kazi iendelee, ya wokovu iendelee, ya vipawa vya roho iendelee. Yesu riba. Yes, yes. Ametawala. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Hey! Rabai. Baba. Ratin, control Baba, ribai. Ribai Baba, ribai. Yes, yes Lord. Yes Lord. Jesus ribai. Jesus ratin. Bori tasaida. Ninge Yesu ribai. Hallelujah. Bori tasaida. Yes radin. Barai ratin. Parai ratin. Oh ribai. Ndoa kilio Baba. Ndoa magonjwa Baba. Ndoa mateso Baba. Ribai. Ribai. Ratin. Ratin. Yes. Borea. Ratin. Ribai. Ribai. Ribai ratin. Yes. Hey. Rabi. Jesus control. Bori tasaida. Yes. Yes. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Ratin. Ndio hiyo. Ratin. Hodi hodi. Ratin. Ratin. Ratin Baba. Ratin. Ndio. Ndio. Wafunguliwe. Wakombolewe. Ndio hiyo sasa. Namba ya roho. Ratin. Ratin. Yes. Ratin Baba. Yes Lord. Purai Ratin. Yes Lord. Barata Saida. Ribai. Baba Ribai. Baba Ratin. Yes. Odi hodi. Ribai. Ribai Ratin. Ribai Ratin. Ribai. Yes. Yes. Baraira tarasa lago lagai. Jesus Ribai. Jesus Ribai. Jesus Ribai. Wainuliwe, wafunguliwe, wabarikiwe. Yesu tawale. Yes. Ndio. Uwepo wa Yesu. Uwepo wa Yesu. Uwepo wa Yesu umetawala. Umetawala. Kwa hiyo mguu iko mguu inatingisika, imesukiwa na neema ya Yesu inafunguliwa. Baratarabo sikaradhoradai. Alai Latin. Yes Lord. Yes Lord. Bori tarabo sikaradai. Jesus rebai. Latin. Control. Control. Rebai. Rebai Baba. Rebai. Rebai Baba. Rebai. Yes. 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Baba Rebai. Baba Radin. Ndio. Ndio. Mahali popote sasa unasikia maumivu, wewe peleka mkono hapo. Gusa gusa hivi. Neema ni kubwa inaendelea. Jesus Rebai. Yes. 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 Kwenye imani. Yes Radin. Yes. Hata kama ni kansa, una uwezo wa kuondoa. Rabai. Kila mahali kuna uchungu sasa inaondolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa inaondolewa sasa. Riba kanta saida rekai. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio Rabi. Hiyo ya tumbo inaondolewa. Hiyo ya mgongo inaondolewa. Hiyo ya mguu inaondolewa. Kuna mwenye akitembea anasikia miguu uchungu. Ndio hiyo blessing ya mbinguni sasa ina take place, inafanya kazi. Ndio hiyo ndoto mbaya, hakuna amani, halali usiku, hizo ndoto zinaondolewa katika jina la Yesu. Amani ya Yesu ndio hiyo sasa imetawala. Simba wa Yuda ndio huyo. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai. Yes, yes. Hodi hodi, ribai, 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 ribai. Hiyo paka aina ya chini iondolewe, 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 iondolewe. Kwa huyo ndugu iondolewe. Inayepiga ndoa yake iondolewe. Hiyo pepo ilitoka kwao, aina ya paka iondolewe. Tuikemee, iondolewe, iondolewe hiyo chini, iondolewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inakimbizwa. Malaika wa Roho Anaondoa hiyo pepo. Pepo ine ya jini. Pepo ine ya jini. Inaondolewa. Fungua mlango Ibilisi. Fungua mlango. Fungua mlango. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hapa hakuna makao. Atabarikiwa. Ndio. Shetani fungua katika jina la Yesu. Pepo mchafu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inasema ilitoka Mombasa kwa maji. Rudi huko basi. Rudi huko. Rudi Mombasa. Waambie ulipofika haukuweza. Rudi huko. Rudi huko. Ati inasema hiyo ni ya gharama. Gharama yetu ni Yesu. Rudi huko haraka. Rudi huko. Rudi huko. Rudi huko. Rudi huko. Huyo mama afunguliwe. Mwachilie. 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 Rudi kwa habari haraka, haraka, haraka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achilia hiyo nguo yake. Achilia. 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 Achilia barikiwe. Achilia. Shindo katika jina la Yesu. Pori tarabosaya. He! Jesus rebai. Baba. He! Rebai. Rebai. Rebai radhi. Rebai baba. Rebai. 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 Yes. Rebai baba. Rebai radin. Rebai. Rebai baba. Rebai. Jesus control. Holy. Holy. Bariki hiyo mikono sasa. Bariki hiyo mikono. Bariki hiyo mikono. Yes, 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 yes. Hiyo pesa iliyofunga mikono yake, pesa ya Tanzania. Hiyo roho naiondoa kwake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo mganga wa Tanzania, hiyo mganga ana mamlaka. Hiyo mganga ana mamlaka. Rabai, rabai, rabai. Mwajirie. Mwajirie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ha! Ribai la ten. Pori tarabosaya. Uinuliwe Baba. Wewe ni mwenye nguvu. Umeachilia baraka. Ninakushukuru. Umejaa neema na umejaa rehema. Umetenda makubwa. Jina lako liinuliwe. Horibai. Horatin. Mipango ya Shetani imeharibika yote. Imeharibika yote. Imeharibika mipango. Mipango ya Shetani imeharibika yote. Imeharibika yote katika jina la Yesu. Roho ametawala. Roho ametawala. Roho ametawala. Acha ondoka bado. Anasema mipango ya Shetani iliyokuwa imepangwa wiki hii imeharibika yote. Hiyo ajali imeondolewa. Hiyo kifo kwa hiyo dada imeondolewa. Hiyo operation imeondolewa. Hiyo vita imeondolewa. Ha! Rabai. Kile araisun radin. Bori tarabosaya. Ninge Yesu radin. Aliyekuwa amesukumiwa mapepo, ilikuwa inamnyonya damu kwa kifua, imeondolewa. Riba kantarabosikaradora dai. Ninge Yesu radin. Ninge Yesu ribai. Yes Lord. Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kuna biashara inafunguliwa mahali. Pori tarasala go lagai. Riba kantarabosikaradinigi ninge Yesu ribai. Hiyo biashara inaendelea ni ya duka. Bwana amesema ibarikiwe. Haleluya. Pori tasaidarikai. Hiyo kifungo ilikuwa kwa hiyo biashara imeondolewa. Imeondolewa. Kuna wanabiashara sita. Biashara imefunguliwa. Biashara imefunguliwa. Biashara ilikuwa na vita. Bwana amepigana. Bwana amefungua. Bwana amefungua. Hiyo biashara imefunguliwa katika jina la Yesu. Rotorobosika Yesu rebai. Ninge Yesu radin. Ninge Yesu rebai. Ninge Yesu rebai. Tawala Mungu wa neema. Tawala Mungu wa Yakobo. Tawala Mungu wa neema. Kuna safari mbili ya ng'ambo hivi karibuni. Bwana anasema imefunguliwa. Pori tarabosaya. Ninge Yesu rebai. Ifunguliwe, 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 ifunguliwe. Asema Bwana wa majeshi, safari ya ng'ambo mbili ribai imefunguliwa. Dadai. Ratin, ratin, ratin. Ndio, ndio, ndio ribai. Imefunguliwa, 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 imefunguliwa. Mwache abarikiwe, hamna mamlaka. Uwepo wa Bwana umetawala. Ndio hiyo, ndio hiyo. Mwache abarikiwe, hamna mamlaka. Mwachilie. Neema ya Bwana inatosha. Baratarabo riganta setarikai. Ribai latin.
Mwanafunzi. Bore tarabosika Yesu ribai. Nenge Yesu redai. Kriya laison latin. Bore tarabosika Yesu ribai. Rabai. Afunguliwe huyo msichana. Afunguliwe. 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 Huyo msichana wa elimu, wa elimu, wa elimu afunguliwe. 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 Ribai latin. Kriya laison control. Yes. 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 Hiyo kamba iondolewe. Hiyo kamba ya mauti. Hiyo kifo, roho ya kifo. Hiyo roho tumeiondoa. Ndio. Ndio hiyo. Rudi wewe katika jina la Yesu. Tunaondoa kifo. Ndio hiyo. Tunaiondoa. Tunaiondoa katika jina la Yesu. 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 Ribai. Radin. Hiyo giza iliyosukumwa mbele ya karo. Tumeiondoa hiyo giza. Tumeiondoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Giza kwa kazi yake, giza kwa ndoa yake, giza kwa wokovu. Muondolee, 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 muondolee. Akubariki, muondolee, akubariki, muondolee, akubariki, muondolee, akubariki. Giza iondolewe. Shindwa katika jina la Yesu. Kazi yake ifunguliwe. Kazi yake ifunguliwe. Kuna roho inazuia kazi yake kuinuliwa. Ribai. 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 Hiyo kifungo. Hiyo kifungo. Hiyo kamba iliyofungwa mara tatu naifungua mara nne. Naifungua mara nne. Nafungua hiyo kamba. Kamba ya hiyo kiatu ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kamba. Kuna kamba ifunguliwe, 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 ainuliwe. Wakubwa wamtambue, wakubwa wamtambue ndio. He! Ribai. Hiyo kamba ifunguliwe. Kuna kamba ya black. Ribai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio hiyo. Malaika amesuka sasa. Anaiteketeza. Ndio hiyo inachomwa. Ndio hiyo inachomwa. Ndio hiyo inachomwa. Ndio hiyo inachomwa. Ndio hiyo kazi ya kuinuliwa. Imefunguliwa. Imefunguliwa mbele yake. Yesu amemkumbuka. Yesu ametawala. Ndio, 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 ndio. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Jesus rebai. Ratin. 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 Nabii Powerful Christian Church. Asema Bwana wa majeshi. Ni kanisa ya baraka. Bwana ametukumbuka. Ribai. Bwana amekumbuka kanisa lake. Mubarikiwe. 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 Mubarikiwe kwa ndoa. Mubarikiwe kwa biashara. Mubarikiwe kwa kazi. Mubarikiwe kila mahali. Mubarikiwe masambani. Mubarikiwe. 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 Mubarikiwe mpaka watu wasangae. Mubarikiwe. Mwende mbali. Mwende mbali. Ribai. Ribai. Ribai baba, ribai. Ndio, ribai. Ribai. Ribai baba, ribai. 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 Wewe rudi kusimu, ulikufa. Kazi yako ilikwisha. Kwacha huyo mama abarikiwe. Nenda kabisa. Katika jina la Yesu. Geuka. Geuka urudi kusimu. Ndio. Tii sauti. Ribai. Ratini control. Yes. Yes. Ingia huko. Mwache. Yes. Malaika amhudumie, amfungue, ambariki, amuondoe operation na kifo ya mapema, asema Bwana. Amen. Jesus rebai. Jesus radin. Jesus rebai. Jesus control. Porita saidarikai. Mwambie Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke siku hii ya baraka. Na mimi mahali ninaenda, nione mkono wako. Nione mkono wako. Nione mkono wako. Holy Latin. Nyosha hivi mikono yote mbili mbele. Naomba katika jina la Yesu. Hiyo mikono ipokee baraka. Ndio.
Ndio. Ndio. Hiyo mikono ipokee baraka. Baraka ya Bwana Yesu. Baraka ya Bwana Yesu. Ipokee baraka. Ipokee baraka katika jina la Yesu. Hakuna kulemewa katika jina la Yesu. Hakuna kulemewa katika jina la Yesu. Hakuna kulemewa katika jina la Yesu. Ori tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Ribai ganta saidare kairadin. Bwana amewakumbuka. Msichafue mavazi tena. Enda muanze kuhesabu baraka zenu, asema Bwana majeshi. Mungu awabariki. Mungu awainue. Mungu awakumbuke. Mungu awatendee mema. Mahali munaenda awakutanise na baraka zake. Hakuna kilio, mewapangusa machozi. Bori tarabosika Yesu ribai. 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 Ribai ratin, ribai control. Yes radin. Control Baba. Santa rabosika radora dai. Ninge Yesu radin. Clearance control. Paratarabo ninge Yesu ribai. Rabi ganta saidare kai control. Ninge Yesu riganta saidare kai. Ninge Yesu radin. Ninge Yesu ribai. Ninge Yesu ribai. Ninge Yesu radin. Ninge Yesu ribai. Control Baba. Hii vitambaa yote nyeupe ya madhabahu ya chini ya meza iondolewe. Hiyo itaondolewa kuanzia leo. Rita saidare kai. Muda wa kutumika hapo imekwisha, italetwa mpya. Ratini control Jerusalem. Bori tarabosika Yesu radin. Ninge Yesu ribai. Kuna mama aliyeteseka muda mrefu na magonjwa ya miguu na tumbo. Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Walijaribu kumsukumia kansa, walijaribu kumsukumia kansa. Bwana ameondoa, Bwana ameondoa, ameondoa hiyo kansa, imeenda kabisa. Amefunguliwa, amefunguliwa. Bwana ametawala, Bwana ameonekana, Bwana amemkumbuka, Bwana amemkumbuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ritarabo ninge Yesu ribai. Santarabo sikaradora dai. Ninge Yesu ribai. Yes, ninge Yesu radin. Haleluya. Ninge Yesu ribai. Control Baba. Rabi, Rabi, Rabi. Jesus ribai. Kwaya imefunguliwa. Kwaya imefunguliwa. Datarago ninge Yesu ribai. Sauti mpya kwa kwaya kutoka mbinguni. Santa rabo sikaradora dai. Jesus ribai. Ninge Yesu rabai. Kanisa hii ni ya kipekee, asema Bwana majeshi. Niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, asema Bwana. Bwana walinde, Bwana wabariki. Sayoni control. Amen. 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 Mbarikiwe.
Nilipokuwa mtu wa dhambi, Shetani alijisifu sana. Nilipookolewa na Bwana, analalamika. Nilipokuwa mtu wa dhambi, Shetani alijisifu sana. Nilipookolewa na Bwana, analalamika. Analalamika. Mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika. Shetani analalamika. Analalamika.
Lakini sasa nimeyageuka na kuyafuata mambo ya mbingu. Mwokozi ameniokoa. Analalamika, analalamika, analalamika. Mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, Shetani analalamika, analalamika, analalamika. Mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, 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 analalamika. Mbona umeninyang'anya mtu wangu niliyemchagua kuwa wangu? Shetani analalamika, Shetani analalamika. Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Ya kwanza,
Njiani, njiani,
ya pili,
kwenye mwamba, ya tatu katikati ya
milima, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza,
njiani, njiani,
ya pili,
kwenye mwamba, ya
tatu katikati ya milima, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Mbegu ya kwanza wasiosikia neno, mbegu ya pili wanaoliacha neno, mbegu ya tatu wanaozama dhambini, na ya nne wanaolifuata. Mbegu ya kwanza wasiosikia neno, mbegu ya pili wanaoliacha neno, mbegu ya tatu wanaozama dhambini, na ya nne wanaolifuata.
Kwenye mwamba ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu.
Twahubiriwa, twaimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu, fungua. Twahubiriwa, twaimbiwa nyimbo, bado mioyo yetu ni migumu. Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu, fungua. Ya kwanza,
Njiani, njiani,
ya pili,
kwenye mwamba
ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza,
njiani, njiani,
ya pili,
kwenye mwamba
ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza,
njiani, njiani,
ya pili,
kwenye mwamba
ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba,